Ilikuwaka concernant ma relation amoureuse, kuweza kuuliza kuambia muzazi kwamba nishakuwa na mrafiki. Par exemple, wakati napenda nijifurahishe, singeona weza kuongea na mzazi. Kwa zile masujets walikuwa watuambia tu tujikinge, ni mambo ya mubaya. Siku kama leo ndeza mwambia nini njo inaweza fikia wakati mtu anakamatana na mwanamke, marisques gani ambazo mtu anaweza pata. Ndeza muuliza swali kama na hili na anaweza kunijibia. Kitu ambayo imeweza kubadilisha mentalité yetu ni hizi madialogues ambazo ziko na kuwa organisées na projet Tuma Please na mapublicités za kupita kuma radio. Wakati wazazi wanaisikia, wameshaona kwamba ni lazima kuyaongea kati ya watoto. Yasha nisaidia kukuwa nakamata madécisions ziko responsable. Wakati tuko entre sie wa jeune, expérience ni ya kidogo, na hiyo expérience tezianja hatukuwa na confiance na yale ambayo tunaweza échanger entre sie, na tunaona lazima yale ambayo yanaweza kutupita twende kwenye watu yuko wakubwa kusie kuweza kuzungumuza limoya.
Zamani tulikuwa naogopa kuongea na watoto maneno ya ngono, na tunawaza kama ni kukosa adabu, na tunafata kutime na inasema usisemee kwenye mtoto vidonge, na tunapitaka muvivi kutoka ku projet ya Tuma Please, wakatuletea mafundisho kuhusu santé sexuelle et reproductive, wakatufundisha gisi kueleza na watoto maneno ya ngono haiko tabou au haiko mbaya, ni kuwakomalisha vizuri na wanajua kila kitu. Wamsika wewe bashakuwa na zalazala, mtu anazalia kuparcelle watoto mbili na angali naendelea kutembea ovyo ovyo tu. Njo tukawafundishaka wakaendelesha masomo, bashajua masomo biko nasoma na wazazi washashukuru. Tunashukuru sana, tunaomba waendelee tu.
Mtoto mwenye iko na mashauri, mwenye ashapata éducation concernant santé de la reproduction, haezi tembea tena ovyo ovyo. Sa mtoto mwenye hana notion ku santé de la reproduction, marisques ni za mingi zenye mtu anaweza kuriri. Unapata grossesse non désirée, utacontracter magonjwa zenye hazitapata dawa na maisha yako inaenda ovyo ovyo. Uko mwanafunzi, masomo yako itakateka. Ile dialogue itakusaidia, hautatembea tena ovyo ovyo. Yenye naweza encourager kubapara, ifo tunakuwa na wakati ya kuikala na watoto basika na bagarçons, haiko tabou. Unawaikalisha, unawapatia mashauri kufatana na santé de la reproduction.